Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Agosti 5 mwaka 2025. Haya ni matangazo yetu ya jioni. Mtazamaji pia msikilizaji, huko mjini Bukavu, mwandishi mmoja wa habari kauliwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni makomando wa M23 RDF jeshi la Rwanda. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kabla tuingie kindani ndani na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujiabone, huo ni muda wako, usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na bila ya kupoteza muda, tunajielekeza huko mjini Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kusini, leo tarehe Agosti 5 mwaka wa 2025. Shirika la JED ambao ni waandishi wa habari hatarini inatoa wito kwa viongozi wa wapiganaji wa M23 RDF AFC kufafanua zaidi kuhusu mauaji ya mwandishi mmoja wa habari huko mjini Bukavu chini ya udhibiti wao, yaani huo mwandishi huyo ameuawa katika mji ambao wao wanaumiliki yao M23 RDF AFC. Mtazamaji, mwandishi huyu ambaye ameweza kuuawa, mwandishi huyo ambaye ameuawa ajulikana kwa jina la Wilonja Mazambi Fiston, mwandishi wa habari ambaye ni kijana mwenye umri wa miaka 30 na kitu. Alikuwa mfanyakazi katika ukumbi wa kituo cha ufuatiliaji wa vyombo vya habari, mpango wa ufuatiliaji wa maadili na taaluma za Umoja wa Kitaifa wa wanahabari wa Kongo UNPC kwa ufupi, huko mjini Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kusini ambao unamilikiwa na wapiganaji wa M23 RDF kama vile AFC. Mwandishi huyo wa habari alikufa kutokana na majeraha yake na haswa mateso aliyoyapata ambayo yalishuhudiwa kuwa makali kabisa kutoka kwa wale ambao walimteka na kumfunga. Mwili wake ulipatikana asubuhi ya Jumanne leo Agosti 5 mwaka wa 2025 mtaani akiwa ameloa, akiwa mwenye kuonekana na alama za damu, akitokwa na damu huku kukiwa na kamba shingoni, yaani inamaanisha wazi kwamba yeye aliweza kunyongwa. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vilivyowasiliana na JED, yaani shirika la waandishi wa habari bila, yaani mwandishi wa habari hatarini, Wilonja Mazambi alitekwa nyara siku moja kabla ya askari moja komando mwenye silaha mwendo wa saa 12 za jioni siku ya Jumatatu karibu na Place Mulamba, eneo linalojulikana kama vile Mangaza au kwa Mangaza, sio mbali na nyumbani kwake marehemu huyo, ni katika kitongoji cha Nguba. Alifariki katika hospitali kuu ya Bukavu mara tu baada ya kufika kwenye chumba cha dharura, nafasi ambako alitafutiwa uponyaji, haswa kutafuta kunusurisha maisha yake, na ambako alipelekwa na Wasamaria wema. Mwandishi wa habari huyu alikuwa amebeba kadi yake ya habari na alikuwa mmoja wa waandishi wa habari ambao waliandikishwa kwa nguvu na vuguvugu ya wapiganaji hao ili kupata mafunzo ya itikadi kali mara tu jiji hilo lilipoanguka chini ya umiliki wa AFC M23.
inayoungwa mkono na nchi ya Rwanda. Darius Kitoga ambaye ni mwenyekiti wa tawi la jimbo la muungano wa wanahabari wa Kongo na mkuu wa kituo cha ufuatiliaji alisema kuwa hajapokea malalamiko yoyote au alikuwa bado kupata malalamiko yoyote yanayohusiana na usalama ndogo kutoka kwa Fisto Wilonja. Inamaanisha kwamba hakuna habari zozote zilizotangazwa kabla ya kuuawa kwake kuwa huenda akawa na tatizo la kiusalama au akawe amefanya kosa lolote na kuishi katika hali ya wasiwasi. Mwandishi wa habari aliye hatarini Jed anaelezea masikitiko yake, yaani shirika hilo la Jed linaelezea masikitiko yake makubwa na kuwataka viongozi wa kisiasa na usalama wa AFC M23 kufafanua vizuri mazingira ya mauaji haya ambayo haionekani kuwa kisa chepesi cha ukosefu wa usalama katika maeneo hayo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanayomilikiwa na kuikaliwa kimabavu na muungano huo wa RDF AFC kama vile M23. Kutokana na hali hiyo, mwandishi wa habari aliye hatarini Jed ametoa mwito kwa viongozi au mamlaka ya M23 RDF, jeshi la Rwanda AFC, waweze kutoa ufafanuzi na kutoa mwangaza kuhusu kifo cha mwandishi huyo. Hata hivyo, wametoa mawasiliano yote ambayo wanatakiwa endapo viongozi wa muungano wa AFC M23 RDF watawasiliana nao au wakitaka kuwasiliana nao, wameleta namba zao, haswa anwani yao ambayo ni Avenue au barabara ndogo Kanali Ebeya namba 66 Kinshasa Gombe, PO Box 633 au 633 mjini Kinshasa. Namba za simu ni alama ya kujumulisha 243 81 99 96 353 au alama ya kujumlisha 243 99 99 96 353. Barua pepe ni jedkin@jedafrica.org au jedkinshasa@gmail.com. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ni hayo ambayo tumekuandalia jioni ya leo, siku ya Jumanne ya tarehe Agosti 5 mwaka 2025. Tulikuletea habari za kuuawa kwa mwandishi mmoja wa habari katika mji wa Bukavu, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, na ambao ni mji unaomilikiwa na kuikaliwa kimabavu na muungano wa M23 AFC kama vile RDF, jeshi la Rwanda. Nayo JED inatoa mwito kwa viongozi wa wapiganaji hao wanaomiliki mji huo kufafanua vizuri mauaji hayo ya mwandishi wa habari huko Bukavu chini ya udhibiti wao. Aliyeuawa aitwa kwa jina la Wilonja Madhambi Fisto, na mwandishi huyo alikuwa ni mwandishi wa habari kijana mwenye umri wa miaka 30 aliyefanya kazi katika ukumbi wa kituo cha ufuatiliaji wa vyombo vya habari, mpango wa ufuatiliaji wa maadili na taaluma wa Umoja ya Kimataifa wa Wanahabari wa Kongo UNPC kwa ufupi, huko mjini Bukavu, ambao upo kwa sasa chini ya umiliki wa AFC na M23. Na kifo chake kimetokana na majeraha pamoja na kufuatia mateso aliyoyapata, na mwili wake ulipatikana asubuhi ya Jumanne leo Agosti 5 mwaka 2025 mtaani akiwa amelowa damu, huku kukiwa na kamba shingoni, alama ya kuonyesha kwamba alinyongwa na wale waliomteka nyara. Na nikufikia hapo sina cha ziada.
Na kuomba mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, wewe ambaye huja subscribe, huo ni muda wako, usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yani kupartager, kwa namna nyingine tukisema kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Hadi tutakapokutana tena hewani, wacha ni kushukuru wewe kwa muda wako, kwa sababu ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.